Ni Wednesday Night Live ndani ya jiji la Tanga, muda mwafaka kabisa tukiwa tumetulia katika utulivu baada ya kupata masalosalo yenye samaki samaki, lakini vile vile nazi inaambatana na kila kitu huku. Umeshakula mpaka mahindi ambayo yamewekwa nazi hapa Tanga nimeyapata. Na hii ni Tanga Beach Resort ambapo nipo kwa muda huu nikiwa na wageni ambao kwa siku hii ya leo watakuwa wamekupa taswira ya nini ambacho tunakizungumzia au nini ambacho kitazungumza ndani ya kipindi hiki. Ni kuelekea mchezo wa fainali ambao ni Azam Sports Federation Cup ukiwakutanisha timu ya Coastal Union dhidi ya Young Africans au Yanga, mchezo utakaopigwa tarehe 2 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha. Niko na mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Coastal Union Ahmed Aurola, lakini pia ninaye nyota wa zamani wa timu hiyo Razak Yusuf Malizia Kareka. Utaelewa kwa nini alikuwa anaitwa Kareka, Razak Enzaka akisakata kabumbu na Coastal Union. Karibuni sana.
Asante sana, asante, asante.
Shukran, asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema, kwema,
Kwema kabisa.
Unajua raha ambayo ninayo ni watu ambao nimewazoea, yaani sijaanza kuwafahamu leo.
Naam, naam, naam. Naam, naam, sawa.
Na labda Ahmed nikwambie tu, Razak tushafanya documentary moja kubwa sana
Sawa, sawa. Ndio, ndio, ndio.
takriban miaka 13 au 14 iliyopita.
Ya, ya, ya.
Na alikuwa, nakumbuka baada ya documentary ile kuna game moja ya maveteran, nakumbuka alienda pale uwanjani
Naam, naam. Ndio, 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 ndio.
akataka kupiga mambo ile ambayo jezi haikumtosha Mgunda kwa hiyo kucheza.
Naona alikuwa lakini akawa anazunguka zunguka tu. Ile mimi na Mgunda na jezi hazikutosha mbili. Kwa hiyo tuliagizia jezi zetu special mbili tucheze mimi na Mgunda.
Nyinyi mlikuwa mtaki kucheza, sio jezi special. Naam, labda kwanza nianze Razak.
Ya, ya, ya.
Toka mwaka 1988 raha kama hii katika jiji la Tanga haijaonekana au haijapatikana kwa timu Coastal Union ambao ndio wako zaidi sasa hivi kuliko African Sports kuweza kuperform vizuri katika michezo ligi ya nyumbani, lakini pia kuweza kuwa katika eneo ambalo linaweza ikawafanya wacheze michuano ya kimataifa.
Ah. Ndio, ndio, ndio.
Coastal Union finali Azam Sports Federation Cup. Razak, hili limekuja hivi hivi.
Naam, naam, naam. Hili ni bidii, vijana wamefanya bidii na nyuma kidogo kulikuwa na matatizo, lakini mimi naamini Coast kama Coast wakikaa wakitulia, kuna kitu wanafanya. Yaani Coast hawashindwi na kitu kwenye hii football ya Tanzania. Kuna watu wazuri wanajua mpira, wanajua kuendesha mpira, lakini wanashindwa kutulia. Lakini wakitulia, Coast wakiamua kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, hakuna lisichowezekana.
Wewe era yako na kina Juma Mgunda, wakina Kasa Musa, Saidi Kolongo na wengineo, mlikuwa mnahesabika mmoja ya vikosi vya dhahabu, maana vimepita kwa namna tofauti tofauti, kina Bwana Abushiri wakaja kina Douglas Mwani, tofauti tofauti.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Nini ambacho unakiona katika kikosi hiki na jinsi ambavyo pia unaona Yanga walivyojizatiti na kuweza kuchukua ubingwa kabla hata ligi haijakamilika?
Kusema kweli kikosi cha Coast kizuri, ingawa kwenye mpira kukosi mapengo mawili matatu, na kuna wakati unapotea tunasema, lakini ni sio Coast tu, hizi timu zetu za Tanzania zote tunaita kama Coca-Cola player. Kuna kitu Coca-Cola player ni mara inafuka mara inashuka, lakini kuanzia hizi mechi za mwisho hizi kama mechi 6 hivi performance iko vizuri sana ya Coastal Union. Naona vijana wadogo wana spidi, mara moja moja vijana wanapotea, kama mechi katikati labda ya Yanga hii tulipoteza, lakini pia ni sababu ndogo ndogo tu, lakini vijana wazuri kusema kweli, lakini bado iko haja ya kufanya usajili wa Coast, kwa sababu Coast nafasi yake kwenye ligi kama ya Tanzania ni nafasi ya 3, ya pili, ya kwanza. Coast nafasi yake sio ya 5, ya 6 huko Coast. Kwa hiyo iko haja tutafanya usajili, Mungu ajalie hapo tufanye, itakiwa usajili uwe mzuri, tufanye usajili mzuri.
Maana hilo naona nami nimekufuata hilo kwa sababu usajili ili mambo yawe mazuri, na kitu ambacho tumekiona kwa miongo kadhaa hapa Coastal Union inaweza ikawa inamalizia katika hali hii, lakini ukija mwakani 80% kama sio 90 ya wachezaji hawapo, kocha naye hayupo, shughuli inaanza upya.
Ya, naona moja. Ya. Ya, ni kweli Patrick, lakini mimi nataka nikwambie, unajua katika timu ambazo zinaweza kulea vipaji ni Coastal Union. Ukitoa labda ni sisi na kusema kweli ni sisi na Mtibwa. Hao wengine wote Simba, Yanga wenzetu wanavuna kutoka kwetu sisi. Lakini mashamba haswa ya wachezaji ni timu mbili tu mimi ninavyoona. Ni Coastal Union na Mtibwa Sugar. Ukiangalia sisi tunasajili, sisi hatuangalii sana majina ya wachezaji. Sisi tunaangalia sana vijana wadogo na ndio ambao ndio wanacheza modern football kwa sasa hivi. Ukiangalia hii timu yetu ambayo tumeisajili sasa hivi, Watu walianza kama kuibeza beza, waliibeza beza, lakini angalia maajabu tunakwenda kuyafanya. Tulifika mpaka nafasi ya tatu, najua. Tulifika nafasi ya tatu, lakini tukaporomoka, tukaja mpaka nafasi ya mwisho kabisa, tuliburuza mkia, lakini tumekuja kuzinduka tena, tumejua wapi tulipokuwa tunakosea.
Mwisho kabisa.
Vijana wameweza kuimprove taratibu taratibu mpaka sasa hivi sisi tuko kwenye nafasi ya 5 na 6, tuko hapo. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaweza kutengeneza vijana. Tulitengeneza vijana sisi tangu mwanzo, na kama unakumbuka tuliweza kuchukua ile kombe la Uhai Cup. Uhai Cup ile ilikuwa timu zote zilishiriki, lakini katika timu ambayo ilikuwa inaonekana ni dhaifu ni timu yetu ya Coastal Union. Lakini hapana, sisi tulitengeneza ile timu. Kama unavyosema ulimuuliza Razaki hapa swali kwamba ilitoka hivi hivi, hapana, hilo sio uyoga tu kwamba ulichipuka wenyewe. Hapana, ni kitu ambacho kimetengenezwa na tulikuwa tuko kweli, tulikuwa kocha alikuwa Juma Mgunda, tulikuwa na Bakari Shime hapa, lakini viongozi wote wa Coast tulishirikiana wote kuhakikisha kwamba tunafanya selection ya wachezaji wadogo wadogo wa kuweza kutuundia ile timu yetu ya vijana ile ya Uhai Cup. Na kweli Mungu alijalia, tulikwenda tukazipiga timu zote kubwa na tukashinda, tukachukua ubingwa ule Uhai Cup, na hatimaye ndio hawa vijana wetu wa Uhai Cup wale kama sasa swali lako linakuja pale, vijana kwa nini wanaondoka? Ni kweli ile timu tulitengeneza vizuri tukiamini kwamba mwakani tusingekuwa tuna haja ya kusajili, lakini vijana walikwenda wakapotea potea wote, wakapotea potea kwa sababu kama unavyojua under 20 mara nyingi mnakuwa hamna mkataba moja kwa moja wachezaji. Kwa hiyo vijana walipotea potea hapo kati, lakini sisi haijalishi hiyo kwamba kwa nini tunashindwa kutengeneza. Sisi hata wakiondoka wachezaji wote 11 tuna uwezo wa kusajili wachezaji wengine 11 na ni wazuri zaidi, na kwa sababu tuna timu ya kufanya scout timu ya uhakika na hatimaye kuweza kupata timu nzuri.
Sasa nini mchango wenu nyinyi na huwa mnawasiliana vipi wachezaji wa kikosi hiko au wachezaji wale wa zamani ambao mlifanya vyema kwenye miaka mpaka kumalizikia 88?
Kwa ujumla ni wachezaji wote wale wa zamani. Bahati nzuri unajua zamani watu walikuwa wanapendana sana. Wachezaji, yani wachezaji wanakuwa kama ndugu. Kwa hiyo wale wote ambao bado wako hai, basi wote tutakuwa tunawasiliana nao. Tuko pamoja, yani tuko karibu zaidi, hata wale ambao wamesafiri wapi. Mawasiliano yetu ni mazuri na wanajaribu kushauri na hao wale zamani ambao tumecheza nao ambao wako kama labda Yusuf Lazaro, Juma Mgunda, Salim Waziri na hawa wengine ambao tumecheza pamoja. Basi tuko nao wenzetu wale makocha, tuko nao karibu, tunajaribu kushauriana. Kwa hiyo tuko karibu sana, bado hatujapoteana yani. Ile timu ilifanya tumekuwa kama ndugu.
Okay. Ili litakuja kwenu kote kote wawili. Nyakati zinatofautiana. Ukiwa mchezaji, Mzee Twaha Tawakal alikuwa mfadhili, lakini najua pia na Said Sud naye kwa nyakati tofauti pia ameweza kuifadhili timu ya Coastal Union. Lakini sasa tunaona kuna kundi lingine la watu waliokuwa wameibuka wakina Ahmed lakini na Nasor bin Slum wakiwa wanajaribu kuhakikisha kwamba Coast inarudisha makali yale kwa kupunguza yale makali ambayo yapo katika timu hizi, mishahara, wakati mwingine pia kusafiri na vitu kama hivyo. Hili daraja unalionaje kwa sasa hivi kwamba limeweza kuzibika au lina gap kutokana na nyakati zenyewe?
Kutokana na nyakati, tunasema wazee wetu zamani walikuwa na hekima sana. Kile tutakapofanya sisi, elimu yao haikuwa kubwa, at least hakuwa na elimu kubwa sana, lakini walikuwa na ubora fulani na uwezo. Na hata sisi kama mimi umenisifia kwa uchezaji, lakini nilichogundua ni kwamba mimi kama familia yangu au wazee wangu kunyuma, babu na nani walicheza mpira, nimegundua kila wale wa nyuma, wale huko nyuma yani kulikuanzia walikuwa bora zaidi kuliko sisi tunaokuja hata kwenye kucheza. Yani sisi tulikuwa na kina Zimbwe, kina Omar Zimbwe au kina Omar Zimbwe, kina Abdalla Luo walikuwa bora. Nilichogundua mimi, wengine nimemwona kidogo Omar Zimbwe Taifa Cup hapa 73 nafikiri, lakini na Salimu Amiri nani wale walikuwa wazuri mara mbili yetu sisi. Lakini kikaja kizazi kingine cha kina Ngabwanga, wao walikuwa wazuri vile vile, lakini wale wa mwanzo walikuwa wazuri kuliko hichi cha pili. Hiki kizazi chetu kwa Tanga, mimi nakiona kama kizazi cha tatu hichi ambacho tumecheza sisi, lakini kile cha kwanza kilikuwa bora sana kuliko hichi cha pili. Hiki cha pili kikawa bora kuliko sisi cha tatu. Sema sisi tulifanikiwa tu labda kupata ile ubingwa. Kwa hiyo hata kwenye uongozi wale wazee wa huko nyuma huko walikuwa bora kuja tegemea na vizazi. Kwa hiyo huko tunakokwenda huko chini naona kama kuna Kidogo kuna mapungufu, kuna mapungufu. Hakuna bora zaidi, ingawa kuna mambo mengi yamebadilika ya kisasa, kuna ma TV sasa hivi na nini na nini. Lakini bado wale wazee walikuwa bora sana. Na ndio wametufanyia, yani wametufanya mpaka tukawa maklabu haya wamejenga. Walikuwa hawana vyanzo vyote, lakini wametokea mfano hizi timu kama Sports na Coast, mimi nadhani kwa huko nyuma ilivyokuwa imeenda katikati imepotea potea, hata zingeweza kufa hizi timu. Lakini zile nyumba, vile vilabu vile, vile vimekuwa timu inapotea, lakini klabu yake iko pale.
Yeah.
Anatokea mfadhili, timu inarudi. Kwa sasa hivi viongozi wetu upate jumba kama lile la Yanga au la Simba, kwa uongozi wa sasa hivi sio rahisi. Lakini wazee wale walikuwa na, mimi nasikia wakati ule, sasa hivi labda Yanga na Simba wamepewa mabasi, wanapewa na makampuni na nini, labda Coast nani. Lakini nasikia Yanga wakati ule mzee Mangara, si nani, Tabu Mangara, Yanga alikuwa na basi sita. Walikuwa na basi sita Yanga. Lakini waliwazia mipango, hakuna fadhili wala nini. Umeona? Wewe waliweza, ina maana walikuwa wako na wako juu.
Huko juu ya. Mimi labda tu ni sawa Patrick hiyo kwenye hali kwa ya sasa ile. Unajua ukitoa Simba na Yanga huwezi hutakuwa yani hutaitendea haki kama hutaitaja Coastal Union. Katika klabu ambazo zinashiriki ligi kuu sasa hivi ni timu tatu ambazo ni kongwe. Coast, Simba, Yanga, Coast, unaona. Kwa hiyo ni kweli hapo katikati timu yetu ilikuwa ina watu wengi kama kina Mzee Tawakal leo unasema, na baadhi kuna wengine ambao confidential kidogo, wengine hawapo. Lakini kuna kitu umoja. Kuna wakati fulani hapa mimi nilikuwa mwenyekiti wa club, tuliwapa mshtuko wa Tanzania kwa sababu walizoea wakiona Simba na Yanga peke yake ndio zinakwenda camp nje, lakini hawakuweza kuamini waliposikia Coast nayo inakwenda camp Asia. Sisi tulikwenda Asia, tulikwenda Oman pale, lakini watu hawakujua tulikwendaje, na walijaribu sana kutaka kujua nani ametupeleka kule, lakini wale ni wapenzi na watu walijitolea, ni lile daraja ambalo lilikuwepo. Watu wa Kongo ambao wanaipea hii ni timu Kongo sana, ina watu wengi sana Coastal Union, sio Tanga tu, sio Dar es Salaam, lakini ina wapenzi wengi ambao wametapakaa katika Tanzania hii. Kwa hiyo hii ni wakati tu, ni msimu tu ambao umepita tu vibaya, lakini mimi nina hakika kwamba kwa jinsi kila siku zinavyokwenda na tunavyofanya vizuri, bado wadhamini wetu, wapenzi wetu, wahisani wetu bado wanarudi na wako na sisi. Kwa mfano tunamshukuru sana Nasr bin Slum, hajatutupa mkono muda wote kwa shida na raha, tuko naye mpaka dakika hii. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru, na mimi naamini kila tunavyozidi kwenda huko mbele sisi tutakuwa tunaweza tukafanya mambo mengine ajabu, yani Coast ikazidi kwenda zake juu.
Naam, tukiangalia sasa mpira wenyewe na kile ambacho kinatoa mwelekeo kuhusiana na mwelekeo wa Coastal Union. Tumezungumzia usajili, tumezungumzia hali ilivyokuwepo, na uzuri ni kwamba tunao watu wa maeneo yote mawili ambao walicheza na wako pale na wengine ambao mko katika uongozi. Raza, kuna dhani ni nini ambacho sasa hivi kinakuvutia ukiwa mkongwe kwenda kutembea klabu yako mara kwa mara jioni?
Mimi sasa hivi navutia vijana wako vizuri, na sio klabu tu kwenda kutembelea. Hizi mechi za mwisho zote hizi safari mimi nakwenda. Nakwenda safari na yani performance yao sasa hivi iko vizuri sana. Kwa hiyo nadhani na hiyo mechi ya Arusha vile vile nitakuweko, na hizi mechi mbili zilizobaki nadhani Coast watacheza vizuri sana. Coast watacheza vizuri, lakini pia kwa upande wa kwenda klabu pale, mimi tangu nilivyo, yani sijaondoka pale Coast. Yani baada ya kucheza mpaka nimemaliza kucheza, mimi na yani ninapokaa mimi nakaa barabara 13. Yani mimi nikitoka nyumbani kwangu nikizunguka hivi kidogo tu miguu kama hatua 12 hivi niko klabu ya African Sports. Nikifanya hivi miguu mitano niko Coast. Umeona sasa pale Sports hizi na huwa ndio njia yangu, yani lazima nipite pale.
Lazima upite sports kwanza.
Lazima nipite, lakini siku moja lakini nilishawahi kubadilisha pale sisikii sasa hivi kidogo jua nguvu ya Sports imepungua, lakini kuna kipindi nilikuwa sipiti pale.
Na usikii chochote pale.
Ilibidi pale, yani mimi ndio klabu nilianza kucheza.
Ulichezea sports pale.
Nilicheza Sports na ndio yani kutoka nyumbani niko pale, kabla sijacheza Sports ndio ilikuwa maskani yangu ya utoto pale. Mpaka nikaanza Sports. Lakini baada ya kutoka pale, zamani wakati ule kutoka timu hata njia lazima ubadilishe. Kwa hiyo mimi nikimaliza shughuli zangu jioni wa klabu ndio watu wote tunakutana pale klabu ya Coast, kwa sababu ni karibu klabu, ili nisiwe maeneo mbali na nyumbani. Tutakuwa tuko klabu pale na mambo mengine madogo madogo yanaendelea. Lakini mara nyingi nisikosekani pale klabu. Lakini baada ya kutoka kwenye pilika pilika za mchana kutwa.
Zile ligi za barabarani tulikuwa tunacheza ilikuwa.
Tulikuwa na bwana tumecheza sana pamoja huko.
Zamani.
Barabarani humu.
Kumbe ndio maana anasema kwamba kuna sports kwenye Coastal na kwenye Coastal kuna sports.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu wamepitia katika maeneo.
Watu wamepitia. Kama mimi wazee wangu wote sports. Mimi babangu alishakuwa mpaka mwenyekiti wa sports. Alafu ni nyumba ya tatu tu kutoka kwangu mpaka Club African Sports. Kwa hiyo na kwa mimi kwa sababu wazee alikuwa ni sports na mimi nilianza sports. Kwa sports walikuwa waona kama mimi ni kijana wao.
Kwa nyumbani kabisa.
Ewa nyumbani, ni nyumbani kweli.
Na ulishawahi kuwafunga hao?
Sports. Sports ishawahi kuwafunga.
Na hali ilikuwa.
Hayo ya mpira baadaye tushajua kwamba nini, unajua una maisha, unatafuta maisha. Umeona eh? Sababu ya maisha na nini?
Naam. Huyo ni legend Razak Yusuf Careca, mchezaji zamani wa Coastal Union na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia naye Ahmed Orola, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Coastal Union. Hii ilikuwa ni dibaji tu kuweza kuangalia yale ambayo yamepitiwa, lakini kubwa ambalo tunalo katika kipindi hiki ni kuangalia Tanga hii imehamasika vipi au inahamasishwa vipi kuelekea kwenye Royal Tour Arusha kwa ajili ya mchezo wa fainali dhidi ya Yanga Azam Sports Federation Cup. Tunaenda katika break, tutarejea. Tumerejea na hii ni Wednesday Night Live hapa tukiwa katika jiji la Tanga, na hapa ni kwenye hoteli yenye mandhari tulivu kabisa, Tanga Ocean, si ndio? Utasema ni Ocean
Tanga Beach Resort.
Beach Resort, Tanga Beach.
Beach Ocean
Yeah, Tanga Beach Resort.
Beach Resort.
Beach Resort, si ndio?
Yeah.
Unakujaga hapa Tanga Beach Resort, huwa unaogelea?
Of course. Hapa mimi kwangu hapa nafikiri Patrick ningekuweka mimi, unajua familia yangu yote ni watu kuogelea.
Ehe.
Na mimi na hakika ningekuweka pale wewe nanga utazama tu pale.
Sasa wewe sawa, na nikupe hongera bwana. Nasikia binti yako sasa hivi ameingia kwenye chama cha kuogelea cha dunia FINA.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Asante sana, ni kweli.
Hilali ameacha.
No, Hilali sasa hivi yupo. Hilali ana swim, lakini Hilali sasa hivi ni mwalimu, anafundisha kule Dubai. Yuko pale ni mwalimu, lakini bado yupo katika kinyang'anyiro. Lakini thanks chairperson mtoto wangu Asma, na ameingia katika FINA na ni mjumbe pale. Kwa hiyo ni moja katika familia ya michezo tunaendeleza.
Jambo la kushukuru kwenye kuogelea, maana yake angekuwa katika boxing sijui kama ungekuwa unaongea sasa hivi ninavyoiogopa.
Yeah.
Naam, Razak, tumejaribu kuangalia haya ambayo tumegusia kwamba ni dibaji na kukumbusha, na wiki hii ambayo tumekuwa Tanga tunaweza kuongea na wachezaji wengi wa zamani na viongozi wengi wa zamani, na nafahamu kwamba wakina Makoroboi na timu nzima watakuwa na amsha amsha ya kuelekea kule katika mchezo wa nusu fainali. Kunaonekana kama kuna wengine wana uoga, wengine hawana uoga. Wewe unaonaje hili? Inawezekana mechi matokeo ya mwisho ya ligi yametia uoga au ni watu mmeficha silaha zenu?
Yani katika jambo ambalo alinitii uoga wala alinitii pressure ni mechi hii ya Yanga na Coast ya Arusha ya.
Kweli
Haitakuwa kama ile ya Dar es Salaam. Hii mechi itakuwa mechi tofauti kabisa. Na watu watashangaa kwa nini Coast alifungwa goli 3 Dar es Salaam.
Tatu.
Lakini kwa nini Coast hapa amefanya hivi? Hii ni vitu viwili tofauti. Ila kiufundi siwezi nikaiweka wazi kwa nini Arusha itakuwa tofauti na Dar es Salaam.
ukatoa yote.
Inakuwa katika zile mbinu zenyewe za football. Kwa hiyo naweza nikaitoa alafu ile ikaminywa kidogo alafu ikawa
Lakini wanasema kiasili Coastal Union uwanja wa Sheikh Amri Abeid mna historia nao nzuri sana.
sisi sio Shamba Bedi, hata Yanga wenyewe pia. Yanga wafunge Coast. Ya, sisi tumepiga Yanga mpaka 3.
Hii za ligi za msimu, lakini wakati wenu nyewe mlikuwa mnawapiga sana
Sisi tunapiga, ndio hiyo nakwambia tulikuwa tunapiga mpaka 3. Tumepiga kina Osmani, kina China, Yanga imetimia kweli kweli, kina Miziro 3-1. Kocha alikuwa mzungu mmoja na Mzirai na Mwinda, jamaa mmoja tu Mwinda Ramadhani Maajabu.
Ramadhani Maajabu.
Ramadhan Mwenda.
Ramadhani Mwinda Maajabu. Yule mzungu akamwambia kweli timu hakuna hapa Tanzania, timu nzuri kama hii. Mzungu siku ya pili kazi hana. Wakamfukuza. 3. Lakini sasa 3 zile sisi wenyewe tuko vipi? Mimi nikuchukua center huko goli ujue. Mimi nikupata center huko kama wamekaa watu nafasi hamna, mkiniachia huko. Mimi nafunga. Sio kama mimi nafunga mechi kibao yani. Center huko Zanzibar kina Albushiri makipa wa maana. Mimi nawapigia center huko. Sasa hivi vijana wetu mpaka kwenye box mtu atafuta mtu ampe pasi. Anarudisha nyuma. Sema ni kweli mimi kama unakutana nao vizuri na yeye ukikuingia kwenye mbavu naweza ua.
Nguvu za miguu za wakati huo.
Naweza tulikuwa tumetimia Gunda Kasa Makuluzo.
Na mlikuwa mmetimia pale Mgunda, wewe, Kasa, nani?
Kuna mtu mmoja tulikuwa Maumba ndani ya box yetu anampiga mtu kanzu.
Ali Maumbo.
Na sisi wa mbele tunamwambia muongeze nyingine. Alafu mechi kubwa hii. Mechi ya kimataifa kwa kweli. Kwa hiyo yani katika Yaani mechi ambayo hivi niko yani nishaanza kuandaa safari. Kwa hiyo tutaangalia tu mechi mbili za hapa ambazo tuna hakika nazo pia tutafanya vizuri. Vijana wako kwenye form nzuri sana. Watafanya vizuri, lakini Arusha tutakwenda kuonyesha dunia maajabu. Yaani mimi nina hakika nayo 100 kwa 100. Haina wasiwasi.
Razak, sijawahi kusikia muda mrefu sana ukiongea hivi.
Naam. Katika mechi nina hakika nayo ya Arusha hii.
Unanishtua sana kwenye
Yaani 100 kwa 100 yani. Wala haina wasiwasi. Kwanza watu watashangaa dunia. Yaani wale vijana wako vizuri sana. Na haitakuwa ndio maana nakwambia ukiniweka nini sana.
siri za ndani unazoea.
Unaweza kufunguka.
Usije ukafunguka zaidi.
Nakumbuka.
Ahmed, ni nini hiki ambacho maana kila mtu ambaye nimeongea naye hapa yani anasema mechi ya Arusha tayari ishakwisha.
Yeah.
Mechi ya Arusha Yanga wasitegemee kile kilichotokea Dar es Salaam. Ni nini hii confidence imetoka wapi hapa?
Patrick, mimi nitakwambia labda mimi naweza nikafunguka kidogo kuliko Razaki. Kwanza umoja. Coast iliumbishwa sana hapo nyuma kidogo, kwenye tulikuwa na migogoro ambayo haikuwa na mantiki au tija nzuri kwetu sisi. Ilidhoofisha kidogo klabu yetu. Lakini sasa hivi tuko wamoja. Kwa nini nataka nikwambie? Kuanzia mbunge wetu, wabunge, sio mbunge, wabunge wetu, viongozi wote wa mkoa, lakini haswa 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 mkuu wa mkoa wetu Malima. Yaani ni mtu ambaye ni shujaa, mtu wa kujitolea, ni mtu yani ni jemedari wetu wa uhakika kabisa. Amsha amsha ambayo wameileta katika ile nusu finali ambayo tumecheza na Azam pale Arusha ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mimi tulikwenda basi za wachezaji, za wapenzi karibu basi mbili au tatu nafikiri tulikwenda tatu, lakini mkuu wa mkoa mwenyewe alikuwa yuko front.
Basi tatu tatu tatu.
Kwa hiyo ukiangalia hii finali, sisi ile hatukubahatisha, tulikwenda kuhakikisha kwanza tunakwenda kuwafunga Azam. Haikuwa bahati, tumekwenda kwa kujiamini kwamba tunakwenda kushinda. Sorry, najua naongea na watu wa Azam, lakini ndio ukweli, ndio ulivyo. Tulikwenda sisi, tulikuwa tumekusudia tunakwenda, na kweli Azam na wao pia walikuwa wakilitaka wao wenyewe ile kombe, walikuwa wakilitaka na wao wenyewe ile kombe la kwao, lakini na wao walikuwa wakilitaka kweli. Lakini mimi mpira umemalizika, sijaamini, nimemwona kocha wao jinsi alivyokuwa amevurugikiwa mpaka machozi yamemtoka, vipi tumeweza kumtoa, hajaamini yani kitu kilichomtokea pale. Ni kwamba sisi tuliingia kwa confidence, lakini tuliingia kwa hamasa kubwa sana katika ule mkoa. Tulivuruga sisi, tuliingia pale alfajiri, tuliondoka usiku, tumeingia alfajiri, tulianza kuvuruga kwenye ule.
Uwanja yani ina maana mambo yameshatengenezwa kwenye uwanja au?
Hapana, hayo mambo sisi hatuna kabisa. Mambo tu, unajua watu wanaweza kusema kama Tanga kuna zifika hapa, sisi haja yetu tunataka kucheza pure football.
Yeah.
Unaona, mimi nilichokuwa nikizungumza ni kwamba Azam walikuwa wakilitaka wao wenyewe ile kombe. Kwa hiyo sisi baada ya kuwafunga yani hawajaamini kabisa kile kilichotokea pale.
Ndio.
Lakini ile ilikuwa ni spirit ya wachezaji wenyewe na ari ambayo mkuu wa mkoa alikuwa amezungumza na vijana wetu, na kweli vijana hawakutuangusha, walikwenda kufanya kweli. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuonesha maajabu tarehe 2, tunakwenda kuonesha maajabu, na naamini tunaweza, kila kitu kinawezekana kwenye mpira, kwa sababu kwanza squad yetu yote itakuwa imetimia. Wachezaji wengi unajua walikuwa injured, wengi sana hawakucheza katika mechi iliyopita sisi na Yanga, lakini sasa hivi nafikiri Mtenje atakuwa yuko sawa. Tuna beki wetu Musa atakuwa yuko sawa. Kwa hiyo silaha zetu tunaenda kutia silaha zetu zote. Kwa hiyo Yanga asitegemee kwamba alipata goli 3 pale katika ligi, katika hii fainali. Sisi tuna hamna kitu ambacho tunakitaka sasa hivi kama kulitaka kombe. Kwenye kabati letu la Coast, kwanza ieleweke Patrick, nataka ieleweke. Kwenye kabati letu la Coast sio kama liko kavu kama lilivyo watu wengine, hapana. Kabati letu la Coast kuna kikombe cha Ofuma kiko pale tunacho, kuna kikombe cha Super League cha mwaka 88 kinara zake, lakini pia tulikuwa tuna kikombe kingine tumekipata cha Uhai Cup. Kwa hiyo tuna vikombe vitatu lakini pia tulikwenda Burundi katika mashindano ya Rolling Stone kule tukawa wa pili, pia tumerudi na kombe. Kwa hiyo tuna kikombe kabati letu tuna vikombe. Kwa hiyo tunataka kwa udi na uvumba kombe hili tusilikose. Heshima yetu irudi katika mkoa wetu wa Tanga. Tunataka hilo kombe kwa kila hali, kwa kila uwezo. Hatuna haja ya pesa sasa hivi. Mungu kajalia pesa sasa hivi tunazo Coast. Tunao uwezo. Wahisani wetu, wapenzi wetu, mzigo ambao Azam wanatupa, wadhamini hawa, Lakini pia tuna wahisani wengine ambao wamejitokeza wengi na timu bahati nzuri sasa hivi tutapata, tuna na hakika kwa jinsi quality yetu tuko nayo sasa hivi tutapata wadhamini wengi, lakini sisi tunaangalia sasa hivi tunachotaka ni heshima, na heshima yenyewe tuingize kikombe cha FA kwenye kabati letu.
Arusha mnaingia lini mnavyopangalia?
Na hatutaki kusema hilo lini tutaingia, ni siri yetu siku yote.
Lakini mtakuwa mapema Arusha.
Of course tutakwenda mapema, lakini sio lini tutakwenda, hapana, ni siku yote tutakwenda.
Sasa nasikia na wenzenu nao wanataka kutangulia kwanza wacheze pale mechi.
Hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani kabisa, haiwezekani. Uwanja ule unaotaka matayarisho, uwanja unataka matayarisho. Sasa wao vipi watafika mapema wacheze mechi pale? Uwanja baada ya siku mbili tena tunacheza
FA.
finali pale. Sidhani, sijui kama imepangwa vipi, lakini sidhani kama itakuwa ni sawa.
Unaiona sio sahihi kabisa.
Mimi kwangu mimi naona sio sawa.
Razak leo unaiona hivyo?
Haiko sasa.
Kwamba inatakiwa uwanja ubakie mtupu mpaka
Of course lazima ubakie uwanja mtupu.
Nadhani nyuma waliamua kwamba uwanja sasa hivi hautachezewa, utachezewa mechi za
Finali.
kwa ajili ya nusu finali, labda finali walikuwa wameshaipangia mapema ili kwa ajili kuandaa uwanja vizuri. Lakini sasa nafikiri katikati ndio kama hivi Yanga kwamba wanasema kuna mechi utapeleka kule, lakini sidhani kama na vile vyombo vya michezo Tanzania sasa hivi viko vizuri, viko macho kwa macho vizuri.
Ahmed unaogopa Yanga wakienda pale kabla?
Mimi siogopi. Unajua, sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira wa miguu ni mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Pale mnapofanya makosa ndio mnaadhibiwa.
Ndio.
Mimi siogopi. Mimi sisi kama sisi, yani sisi mimi na imani na vijana wangu. Kwa hiyo sisi hata wakihamisha pale, wakisema tutakwenda Zanzibar, tutapiga nao popote tu, muda wote sisi tuko tayari.
Haina wasiwasi.
Kwa sababu tumedhamiria ili kombe kuja Tanga. Na safari hii tufanye utani. Tanga tumeungana watu wote, tunataka hili kombe kwa udi na uvumba, Patrick.
Nimesikia Razak na ndio maana hapa nikawa nakuuliza hii sports na Coastal ni moja, kwamba kuna watu ambao wamesema kwamba wao ni sports na wanaishabikia Coastal Union, lakini kuna watu wa Coastal Union wamesema kweli hao ndugu zetu wanatuunga mkono zinapokuja mechi za Simba na Yanga. Sasa hilo swali tutarudi nayo baada ya mapumziko na tutaendelea kuzungumzia mchezo wa fainali Azam Sports Federation Cup Royal Tour mjini Arusha. Hii ndio Tanga bwana, na unajua kwamba wakati tunakwenda katika matangazo hapa nilikuwa naongea na Ahmed pamoja na Razak, na jambo moja nilikuwa nimelikuta pale katika klabu mapema kabisa leo hii. Wapo watu ambao walikuwa wanaishabikia African Sports na wanasema bado wao ni African Sports, lakini inapofika swala Coastal Union au Coastal Union kucheza na Simba au Yanga, wao wanaiunga timu ya mkoa. Wanapocheza na timu kama Mtibwa sijui nani au huko hawana matatizo napo, wanakuwa wako against timu yao. Hili la miaka na miaka limedumu eh?
Limedumu hili kwa kweli. Katikati hapa kulikuja na msamiati fulani tukasema Tanga kwanza, Tanga kwanza, Tanga kwanza.
Tanga kwanza.
Ingawa bado zamani ilikuwa kidogo ina ugumu. Zamani watu walikuwa timu ilikuwa ya michezo, sasa hivi imekuwa urafiki. Sasa hivi mimi nikaingia klabu ya African Sports pale, ni maendeleo fulani. Watu wa sports wanaweza wakaja Coast. Tofauti zamani ilikuwa huwezi ku klabu ya huku. Yaani ilikuwa kama uadui mpira. Lakini sasa hivi unajua mpira umeboreka. Umeona Haji Manara naye. Zamani vitu kama vile kwanza watu wanaweza kukuua. Haiwezekani. Haiwezekani, lakini sasa hivi ndio maana nakwambia mimi nilibadilisha njia. Siwezi kupita sports. Umeona? Lakini leo mchezaji kutoka sports au tuje mfano Morrison sasa hivi alikuwa Yanga kenda Simba. Sasa hivi mara arudi Yanga. Vitu vile zamani ilikuwa haviwezekani. Kwa zamani ilikuwa kama uadui, lakini sasa hivi na pia hapa tukahamasishana kwamba jamani Tanga kwanza. Tanga kwanza. Kwa hiyo hata mtu wa Coast akiona sports iharibikiwa bado yuko tayari kutoa atoe hela yake pale sports nao ili tuweze kuona ndani ya mkoa wetu, tuone ligi, tuone nini. Sasa ukisema sports naye afe kabisa, kumbe nao jioni una mahali pa kwenda. Je, sports akiwa kwenye ligi utakwenda pale uwanjani,
Yeah.
muda utakuwa umesave kidogo na nini. Umeona? Kwa hiyo tunashirikiana, hakuna upinzani wa kunini. Kama tutakutana wenyewe kwa wenyewe, sports na Coast kinapigwa mpaka leo watu watapigana pale. Maana sports nayo siku nyingi.
Na hii unajua Patrick, ilikuja baada Tanga sisi tulifanikiwa kupandisha timu tatu. Tulikuwa tuna Mgambo, African Sports na Coast. Lakini Mungu bahati mbaya zikashuka timu zote ikabakia Coast peke yake. Kwa hiyo tumekaa tumefikiria tukasema hapana. Timu zote tatu zilishuka kwa pamoja. Coast, Mgambo na Sports. Ilituathiri sana ile. Ilituathiri kupita maelezo, lakini tukasema hapana, lazima tushirikiane, tuwe wote kitu kimoja, at least tuipandishe timu moja. Na timu ambayo ilikuwa kwenye mwelekeo ni Coastal Union. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi inapokuja swala la kimkoa kama hivi na haswa hapa Simba na Yanga, sisi kusema kweli hatupatani nazo sana.
Watu wanawabeza wanasema bwana nyinyi Mko sponsored na sponsor ambaye anaisponsor Yanga, ndio maana mnakuwa mnateremka.
Sponsor sio sababu. Sasa unajua tunapocheza na Yanga siku zote maneno yanakuwa ni hayo hayo. Mmeuza watu wa Simba. Mmeuza. Sasa sisi na sisi juzi wao walivyocheza Simba na Yanga, Simba katunguliwa, tukaambia jana nyinyi mmeuza. Unaona? Na sisi inayotuponza labda ni ile nembo ambayo tunavaa ya mdhamini wa Yanga.
Mdhamini wa Yanga.
Lakini hapana, mdhamini wa Yanga, lakini sisi pia tunavaa ni mdhamini wetu GSM.
Ndio.
Tunavaa tui lile la kwenye jezi yetu utaona pale.
Yeah.
Kwa hiyo sio dhambi, lakini watu wao, mtu akikuletea kitu kama hicho unasikiza. Kwenye mpira kuna vitu vingi sana. Lakini uhakika sisi hatuipendi Yanga wala hatuipendi Simba. Sisi ni Coastal Union Mangush peke yake.
Coastal Union Mangushi. Sasa tuongee kiufundi. Yanga jinsi ilivyo, Faisal, Mayele, tumeangalia jinsi ambavyo wameperform, lakini pia kijana wa nyumbani Bakari Nondo Mwamnyeto, muunganiko uliokuwa nao akina Khalid Aucho, ulinganifu, mnizungumzia hapo ulinganifu wa vijana kwamba wako vizuri, lakini bado inaonekana katika msimu huu Yanga imekuwa bora bora sana na confidence bado anayo, na hata wakiingia uwanjani unakiona kile ambacho unakizungumzia, sio tu kwa ukubwa majina ya wachezaji, lakini hata kile ambacho kina reflect ndani ya uwanja.
No.
Nyinyi mmesema game approach ilikuwa mbaya, tumeona wakina Kitenge walivyokatika, tuliona Pana alivyokatika. Nini kitakuweza kusema kwamba kweli tunaenda hapa Arusha, wewe ambao umeangalia kiufundi,
Ndio maana nikasema kwamba ninakubali mimi Yanga timu nzuri. Yanga timu nzuri, ina wachezaji professional na nini, vitu vingi. Lakini siku bado ninakwambia narudi pale pale.
utaki kusema yale mambo yako?
Kwa sababu nilivyozungumzia yale sina maana kwamba sisi tunashinda, kwamba nilikuwa nazungumzia kwamba mambo ya nje ya uwanja. Nilikuwa nimekuzungumzia ile swala lilikuwa la kitaalamu. Kwa hii sehemu ambayo ya system ambazo coach nini tulikosea pale na nini tukufanya hivi na nini itawezekana tena kwa uwanja ule pale itakuwa vipi. Ili ndio ninacho, yani kiko vizuri kiufundi yani. Ile swala ulivyoniuliza mimi nilikujibu pia kiufundi.
Umenijibu kiufundi na najua bado unanijibu kiufundi.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevitengeneza, sio hirizi. Hirizi ya chezi bwana. Umeona? Kuna vitu vya kitaalamu vya ndani ya uwanja. Yaani ndani timu yetu itacheza hivi, viko vizuri sana.
Mnashauriana na Mgunda na Lazaro.
Tuko pamoja sana.
Yeah.
Tuko pamoja sana. Karibu kila siku. Tuko pamoja sana.
Na mmeliona hilo.
Tuko pamoja sana. Na kama nilivyokuambia sisi ni familia moja.
Kwa kila kitu kinaenda sawa.
Sisi ni ndugu. Yaani mimi hapa Tanga kiumwa Mgunda, yaani mtu wa kwanza lazima atakuwa ni mimi. Jamani mwambieni naumwa mimi.
That's good.
Kwa hiyo ndio tulivyo tumeishi
Lakini tumeambiwa pia watu washatangulia Pangani.
Kufanya nini?
kwa
Ndio Dar es Salaam. Mimi natoka Dar es Salaam, nimeambiwa habari kwamba bwana kule Tanga tayari kuna wazee wenye mji wao wakiongozwa na makoroboi wametangulia Pangani. Kweli?
Pangani njia ya kwenda Arusha iko huku. Sasa sijui huku Pangani hamna njia. Huko unatokea Bagamoyo.
Sasa kwa nini watu Pangani kumbe ni kwenda Bagamoyo?
Labda walienda Sadani kuangalia wanyama.
unaenda hivi.
Sasa kwa nini watu wanapozungumzia sana hivyo? Yaani kama wanatetemeka wakisikia kwamba watu wameenda kambini Pangani.
Sisi ndio ni moja katika mji wetu. Sasa sijui wewe unakusudia nini hapa? Unataka nitakupeleka, kuna pweza wengi sana kule, nitakupeleka Patrick ndo kale pweza kule wako
Mimi sijui huo mji una sifa gani?
Sehemu nzuri ya ku bahari na nini, beach nzuri nini kupumzika.
wengi. Kuna beach nzuri tu za kupumzika kule. Yeah.
Ndio hiyo ambayo ina makaburi ambayo yako baharini.
Ile sijui ile sehemu niliona mimi kwenye nani, lakini alizungumzia sana ile nani. Unajua kabla hujafika Pangani kuna Sadani, kuna nini. Makaburi yako ndani ya maji yanaelea.
Ya juu kwa juu. Au ni watu tunauoga watu wa bara huko wanaogopa.
Watu waoga, hamna.
Na kumekuwa kuna msemo wakati mwingine imani hizi zinakuwepo kutokana na performance ya timu tu, au imani zinakuwepo kutokana na story tu ambazo watu wamezisikia, kwa sababu jamii zetu wengi wanajua kwamba kuna vitu vyao vya asili ambavyo wanakuwa navyo.
Hamna.
Lakini kwa nini limekuwa ni huku tu, lakini timu nyingine haziseme wakati zina tayari zina kamati za ufundi, ufundi ule unafundi kwenye mabano,
Ngoja nikwambie Patrick, unajua kila sehemu kuna tamaduni zake. Umeelewa? Ni kweli hizo tamaduni sisi pia tumekuja tumezikuta. Mimi nakumbuka nilifuatwa siku moja pia zamani, nikaambiwa wana mwenyekiti, tunataka twende mahali fulani. Mimi nikamwambia mimi habari hizo sizitaki, kwa sababu mimi naamini mpira unachezwa kutokana na mwalimu anavyokufundisha na ile nguvu ambayo mwenyewe performance ya wewe mwenyewe uko nayo.
sayansi yenyewe mpira.
Yeah. Kwa hiyo mimi vitu sasa unaona wazee, kwa sababu tayari ile mambo yalikuwepo. Mwenyekiti gani wewe hutaki haya mambo haya, wakati hata wenyekiti wenzako wote waliopita walikuwa wanafanya habari hizo. Lakini kila mtu na uelewa wake, kila mtu na kuamini kwake. Unajua kuna kwenye mpira kila mtu mwingine anaweza kuambia Mimi bwana siamini hayo mambo ya kiufundi. Mimi naamini nicheze na refa tu. Refa unacheza naye vipi? Sielewi, maana unajua vitu kama hivyo. Mwingine anakuambia mimi nitacheza na wachezaji wangu tu. Yaani mimi nitacheza na wachezaji wangu tu. Unaona, mwingine anakuambia kwa nini anacheza na wachezaji wake? Yaani atawatibu, atawapa morale hata wachezaji wake.
Motivate
Yes. Wachezaji wake watacheza kwa moyo mmoja na hatimaye kupata ushindi. Lakini kuna mwingine atakwambia mimi bwana nataka kwenda kwa babu. Yaani unajua kila mtu anakuja na mambo yake. Lakini kama sisi sasa hivi tulivyo sasa hivi tunapenda sana kucheza na wachezaji wetu. Wachezaji wetu ndio kila kitu. Mchezaji unaweza kumlipa vizuri, ukampa ahadi ya maana, ukamwezesha, yani kweli na kweli ile ahadi sio ahadi ya uongo. Unaweza kwenda wewe ukatoa ahadi ya uongo, lakini baadaye usisitimize, mwisho wa siku anajua bwana Aurora kaja ananipa sound tu. Sound kweli mzee huyu, unajua sio kitu kizuri kwenye mpira. Mpira hutaki mambo ya janja janja sasa hivi. Kwa hiyo kama sisi tunaamini sasa hivi tunacheza na wachezaji wetu, tunakaa na wachezaji wetu, tunawapa ari, tunawapa ahadi, tunawapa, na ndicho ambacho kinasaidia. Kwa hiyo sisi sasa hivi kama nilivyokuambia, kwa nini nimekuambia tunakwenda kushinda mchezo huu wa tarehe. Unajua kuna watu wengi sana tarehe 2.
tarehe 2.
Watu wengi sana wanaanza kutukubeza kitu kama hichi. Mmepigwa 3 kule, mtaenda kushinda vipi? Lakini mimi nasema haitakuwa rahisi Yanga kushinda katika mechi hii. Tutacheza kufa na kupona, tushangaze Watanzania, lakini tuna kila sababu, tuna kila aina ya uwezo, tuna kila nia ya kutaka kuhakikisha kombe linakuja Tanga.
Umepitia jambo hili ambapo katika maisha yako ukiwa mchezaji na tunalitaraji sana kuliona katika mchezo huu wa fainali Azam Sports Federation Cup kati ya mchezo wa Coastal Union na Yanga, kwamba kuna wachezaji wanaenda kucheza mchezo huu wanajua kabisa hawako katika mpango wa timu kwa timu zote mbili. Mchezaji ana perform vipi? Anakuwa katika hali gani? Anajua kabisa kwamba mimi sitakuwepo katika timu hii msimu ujao na naondolewa au naondoka.
Naondoka.
Sijui upande wa Yanga, lakini upande wa Coastal, wachezaji wa Coastal na hari iko juu, lakini pia bado ni tatizo kwa mchezaji. Unajua mimi nacheza, lakini mwisho wa msimu nitakuwa sipo, inavunja kidogo.
Naondoka.
Morale.
Inavunja morali. Huwezi kupata kile kiwango chako.
Bora.
Hata wewe brother, juzi nimeona timu inacheza hapa moja, lakini nimeona wachezaji wengi wametiwa, yani labda kwa vile wao kuna vitu wameshavitimiza, wakawa kama wanajaribu wachezaji, lakini wachezaji wapo siku zote. Mimi nasema nimeona kama kina Kaseke, naona bora niweke wazi. Naona kama kina Kaseke wanajaribiwa upya. Sasa Kaseke ni miaka mingapi Yanga? Umeona? Inabidi na Kaseke naye aingie ili aonekane.
Acheze.
Kaingizwa kwa sababu aonekane. Kwa sababu Yanga ishakuwa bingwa, au si bwana? Kwa mechi iliyofuata hiyo mechi na nani huko? Yanga kishinda. Kuna mechi Yanga ilishinda nafikiri. Umeona Kaseke kaingizwa mwisho. Lakini kwa lengo la kwamba Kaseke hajacheza siku nyingi, ngoja tu kiwango chake vipi? Kaseke tena mtu akumwangalia kiwango. Umeona? Na yeye Kaseke pia anajua kwamba mimi sasa naingizwa, najaribiwa, lakini mimi nitakuwa mwaka huu pengine simu.
Natoka.
Safari.
Hawezi kuleta jipya lolote. Kwa hiyo inavunja kusema kweli. Inavunja ari ya mchezaji. Huwezi kuta timu unajua mimi naondoka.
Naondoka.
Huwezi kubali upiganie timu pale.
Ndio.
Huwezi kupigana. Kwa hiyo tusione hawa wachezaji sasa hivi wanalipwa milioni 100 nini. Sio hela nyingi. Huko nje si mnaona watu wanavyolipana. Kwa sababu wanajua kile kitu thamani yake ni vipi. Sio kila mmoja kama anacheza. Kuna watu maalum wanaweza kukafa uwanjani.
Mko sana katika hizo kama na nyie ndio mnasumbuliwa na mawakala, mnasumbuliwa na wazazi, wakati mwingine mnasumbuliwa na wachezaji.
Sana.
Na nimelizungumza hili swala kwa sababu najua kwamba mchezo huo huenda kama kuna wachezaji hatutawaona tena au wapo katika mpango, labda ukisaikolojia mnakaa nao vipi, mnadili nao vipi kwenda kucheza hiyo mechi
Patrick, mimi nataka nikwambie kwanza, unajua mpira sasa hivi mpira ni biashara, mpira ni sawa sawa na kiwanda. Unapokuwa na bidhaa nzuri, unaipeleka wapi bidhaa yako? Ukishaitengeneza tayari kisha kuwa nzuri tayari, unaifanya nini?
sokoni?
Ibidi uiuze ili uweze kutengeneza bidhaa nyingine. Kwa hiyo ni kweli kidogo kama inaleta tabu, hasa mchezaji akisha. Na sasa hivi huwezi kukaa na mchezaji mpaka mechi ya mwisho hujamwambia kwamba bwana mimi nakuacha. Unajua nayo pia kibinadamu haileti picha nzuri kwamba unamwacha, na inabidi naye pia, kwa sababu hawa vijana ndo mpira ndo kazi yao sasa hivi. Inasumbua kusema kweli, inasumbua haswa akishajua mchezaji kama anaachwa. Afadhali kama mchezaji amesajiliwa na timu nyingine, anajua mimi naondoka hapa na kwenda kwenye timu nyingine Bora, labda timu nyingine bora, kama nilivyotoka kwenye timu hii bora na kwenda kwenye timu nyingine bora zaidi. Lakini mchezaji ambaye anaachwa hajui wapi anakwenda, hana timu amesajiliwa, kiwango kweli kitakuwa kinakuwa. Lakini ndio haina jinsi. Haina jinsi. Lakini sasa sisi tunawapa morale wachezaji wetu mechi za kuonekana. Na wao wenyewe wachezaji pia wanajua mechi za kuonekana ni mechi za fainali, mechi akicheza na Simba, mechi akicheza na Yanga, zinakuwa mechi ngumu sana. Mchezaji anajitoa sana ili aonekane, hatimaye mwisho wa siku aweze kwenda kusonga mbele. Kuna wakati inatuia vigumu, lakini kuna wakati inatusaidia kwa sababu unaangalia ni mechi gani ya mwisho ambayo unacheza nayo. Kwa mfano kama kucheza na Simba na Yanga, wachezaji wengi wana focus sana kwenda katika timu hizo mbili. Kwa hiyo ni kitu kigumu, lakini mwisho wa siku inabidi ukikubali.
Na hali ya hewa inaonekana itakuwa tofauti. Tunaangalia season jinsi ilivyo. Razak, naijua hali ya hewa ya hapa, hali ya hewa ya Dar es Salaam, lakini Arusha hali ya hewa mpaka siku ambapo mchezo huo unachezwa bado itakuwa inashuka, yani kinapuliza kisawasawa. Kwa kiasi kiuhalisia timu imecheza karibia season nzima katika hali ya hewa tofauti, inaenda kwenye hali hiyo.
Haisumbui.
Asubuhi
Haisumbui kwa sababu vijana sio kama tunaweza kucheza kwa muda mrefu, ndio mechi yetu kwanza tumeshacheza mechi na tunajua wakati gani wa kufika. Kwa hiyo tumeshaweza kufunguka vizuri tu pale kwa mechi, baadhi ya mechi kama ile mechi iliyopita ya tulicheza pale, tumefunga vizuri, tumekwenda kwa muda unatakiwa vizuri. Hii haitupi shida. Haitupi shida. Haitapa vijana shida.
wapo watu ambao wako behind the scene, lakini safari hiyo wamesema wakae kimya. Umeona kama kina mzee Othman wanajitokeza sasa hivi kutaka Tanga yao jambo lifanyike. Nimeongea na kina Said George kule. Said George alikuwa anabishana sana na Isiaka Hassan Chuku, Isiaka akiwa na Yanga yake, Said George akiwa na Coastal Union yake, kila mmoja akiwa anavutia.
Kosi yake.
Kwa upande wa wale ambao tunasema ni corporate type hiyo ambayo nazungumzia kama ya kina mzee Othman na kuendelea, mmejiandaa vipi kuisukuma timu? Mmeandaa vipi bahasha zenu za kuweza kumotivate wachezaji ili kuongeza nguvu ya kuweza kufanya vyema katika mchezo huu?
Nilisema tangu mwanzo, mtu kama mimi napenda sana kucheza na vijana wangu. Umeelewa? Niliweka wazi kitu kama hicho. Na ni kweli wao ni wahisani wetu. Na sio hao uliowataja peke yake. Bahati nzuri wahisani tunao wamejitokeza, wahisani tuko nao wengi. Lakini kubwa ninalotaka kuambia, kwanza tuna ahadi ambayo mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Adam Malima ahadi yake mwenyewe amesema anataka kuhakikisha basi 10 zinaondoka hapa Tanga kuelekea Arusha. Basi 10. Kwa hiyo wewe hebu fikiria kama basi moja linabeba watu 65, basi 10 litakwenda na watu wangapi?
Na tayari wana tiketi yao, wanakatiwa kabisa.
And of course wanakwenda. Lakini hebu angalia, tunakwenda kwenye uwanja ule ule ambao sisi tulimwadhibu Azam pale. Lakini Arusha sisi ni kwetu, tunaweza kusema kama ni uwanja kanda yetu, uwanja wa nyumbani. Sisi tuko nyumbani. Thanks God mchezo unachezwa Arusha. Kwa hiyo hautakuwa mchezo wa kirahisi. Na hizo bahasha ziko nyingi sana, sio hao waliowataja tu. Wachezaji wetu wameidiwa donge nono sana, kama liko wazi, sisi hatutaki kuficha. Na ni moja ya chachu au ya kuwapa morale wachezaji waweze kufanya vizuri.
Mmejiandaa vipi na ubabe? Maana timu za Dar es Salaam zinajulikana, kuna watu wamepewa jina la mabano makomando, na wakienda wanachukua eneo lolote lile, na nafahamu kwamba hii ni fainali. Nyinyi ni wakongwe katika soka, Yanga ni wakongwe zaidi, African Sports ni zaidi ya wote, lakini nyinyi mtadhibiti vipi ile hali ambayo inakuwa na amsha amsha ikiongezwa na makundi maarufu ya makomando?
Jibu litatoka tarehe 2, utaona nani kwa mandoo wao au sisi. Sisi tunaenda kucheza mpira, twende kupigana pale. Kuna boxing pale. Sisi tunaenda kucheza mpira.
Wale wapigani wanahakikisha kwamba pale wanaingia watu wao.
Watafanya nini? Sisi tunataka wachezaji 11 wao 11 wetu kiwanjani ndani. Hayo mambo mengine ya nje hayo Patrick, achana nayo. Utakuja kusikia baada ya mpira nini kilichotokea. Sisi tunazungumzia kwenye pitch.
Sasa Kigoma kilichopo na wakati huu na Kigoma kile kina utofauti mkubwa. Wakati huo mlikuwa mkizizima, hata mkienda Dar es Salaam pale Yanga na Simba wanakaa kimya.
Lakini vijana wanajitahidi pia sasa hivi.
Wanakwenda wanafikia kule.
Wanajitahidi, wanakwenda vizuri. Wanakwenda vizuri.
Kweli.
Wanakaribia kama ile enzi yetu ile. Wanakwenda vizuri. Na kundi
Kile Kigoma kinapa motisha gani ukiwa ndani ya uwanja pale ukisikia kina lindima?
bana yule kama mchezaji wa 12 yule. Kile Kigoma ni mchezaji wa 12, ile supporter.
Kwa taarifa yako, Kigoma kimezidi sasa hivi. Tuna kikundi kinaitwa Coast Dadas.
Kuna kikundi kinaitwa Coastal. Hao ndio wanabeba ile dhima nzima ya kile Kigoma. Kigoma kimeboreshwa zaidi sasa hivi. Kimeboreshwa zaidi. Kama mliona kwenye nusu finali sisi na Azam, japo najua watu wa Azam hawakutaka sana kukivuta karibu kile Kigoma. Kilikuwa kama kinawakera kwa sababu na wao walikuja na watu wao, Azam wana watu wao wale wanacheza cheza pale, lakini sisi tuna Kigoma professional. Na kuna wakati nilisikia Kigoma chetu Azam pia nao walitaka walikiomba walitaka kukiomba
Wale kiomba Walikiomba kidogo.
Hiki kipya cha Coastal Dada au kile kingine?
Sasa yote ni pamoja, mchanganyiko
hichi cha Kigoma chetu chote. Habari nyepesi nyepesi, sijui kama ni kweli kwamba Azam nao walitaka kukikodisha.
Azam wako vizuri, wana Kigoma cha uhakika.
Akishindi chetu, akishindi Kigoma chetu.
Kweli?
Si ndio nakwambia habari nyepesi nyepesi kwamba walitaka kukikodisha hicho Kigoma kiende kikapige kwao.
walikitaka visikia, walitaka.
Wala huku Tanga huku. Ukitaka kuongea na watu wa huku hakikisha kwamba ujala wali wa nazi. Ukila watu wanakudhibiti.
Ya, na sisi tumewekea hiyo kwa sababu tuna style yetu, tumesema tunaenda kuwalisha wali wa nazi Yanga.
Shughuli ni
Tutawapa wale unajua Yanga ni timu ya ndugu zetu Wazaramo, watani wetu Wazaramo. Wanapenda sana wali. Sasa sisi tutawapikia kivyetu vyetu wali nazi. Hawataweza, wataorojeka miguu yote.
sasa wanasema mara nyingi hamna kitu kinachoongeza nguvu pia kama rangi ikiwa moja. Jezi au sare maalum ambayo watu wanavaa. Kwa Ahmed, nyinyi mna nini hapo? Kwa sababu najua Yanga kwa msimu huu ni kweli ni timu ambayo imeongoza katika ubora wa jezi na wameuza na watu wengi wamevaa sana jezi zao. Coastal Union mmeuza jezi zenu lakini nyingi zimeisha.
Zimekwisha jezi Zimekwisha zote.
Zimeisha zote na watu wanaenda kwenye finali lakini hawana jezi, wana hamu ya kuzipata hizo jezi zenu.
Mimi nataka nikwambie kwanza pale. Hivi unajua kama sisi na kipande cha gazeti, bahati mbaya ningekuonesha kwamba Coastal Union ni matajiri wa jezi. Uliwahi kusoma hilo gazeti?
Ndio nafahamu hilo, lakini kwa idadi ya watu wangapi mnaziuza hizi?
Ndio. Ya. Sisi itoshe hiyo tu kukwambia kwamba sisi ni matajiri wa jezi.
Mzigo unakwisha mapema.
Mzigo unakusha mapema. Wala hilo hazina. Na kwa taarifa yako nataka niliweke wazi tu. Muhisani wetu, mfadhili wetu ametuhakikishia kwamba tunaenda kucheza na uzi mpya kabisa siku ya fainali.
Kareka ya mambo ya kuvaa uzi mpya hiyo hujawahi kuvaa, si waga inabidi upige kisomo kidogo.
Lakini nimesikia kwamba kuna mzigo mkubwa pia unakuja kwa wanachama. Yaani imebidi ile order iongezwe. Jezi watu muongeze, kwa hiyo
Haya, Razak, basi tunakupa wewe kutumalizia kipindi kwa kamera ile pale, nini unachoambia Wanatanga, Coastal Union, mashabiki na kila kitu kwa kamera hii?
naam. Naomba wanatanga wakae mkao wa kula. Mechi yetu tarehe 2 haina wasiwasi. Vijana wako vizuri, motisha mzuri, ari iko kubwa sana. Kwa hiyo Coast haishindwi kitu. Haishindwi kitu. Na vijana wako kubomba sana. Mimi nina hakika maana mimi mwenyewe niko safarini. Kwa hiyo naomba watu wajitokeze kwa wingi, tuende kuipa support timu yetu ya Coastal Union. Hakuna wasiwasi, mechi iko fresh, Coast inashinda mechi.
Kanzu za kupiga na kanzu za kuvua zitakuwepo.
Kama kawaida.
Alafu nawaambiaje akipiga?
Muongeze wewe, muongeze.
Ali Maumba we. Naam, hivyo ndio jinsi ambavyo tunamaliza Wednesday Night Live katika jiji la Tanga, lakini bado tupo hapa na tutakuwa tunaelekea Arusha pia kuweza kuhitimisha yale yote ambayo yanachagiza kuelekea fainali ya mchezo Azam Sports Federation Cup Royal Tour ambayo itakuwa kule katika jiji au katika jiji lile la Arusha. Razak Yusuf Kareka, Ahmed Aurora wamefunga namna hii, lakini pia ukumbuke bado amshamsha zipo tele. Costa Dada, unajua Costa Dada, Coastal Dada, basi utawafahamu muda na wakati ukifika.